Safirisha gesi pamoja na msaidizi wake waliponea mauti baada ya lori hilo kulipuka na kushika moto katika eneo la Stage Mpya, mtaa wa Embakasi hapa Nairobi. Mkasa huo unasemekana kutokea wakati gesi ilianza kuvuja kutoka kwenye lori hilo katika eneo la mapatano ya reli na barabara. Mwanahabari Innocent Ogaro anaarifu zaidi.
Lori hili lilikuwa likisafirisha gesi ya petroli ambayo ilianza kuvuja kabla ya moto mkubwa kulipuka karibu na mtaa wa Fedha, eneo la Pipeline Embakasi hapa jijini Nairobi. Tenki la gesi lililipuka karibu na kituo cha basi cha Stage Mpya.
Hii kiwa inafuka hapa ilianza ikakwama na ikaanza kutoa leakage ya gas. So hiyo harakati ya kutoa hiyo gas, kulikuwa na Nissan pande hii ambayo pia ilikwama.
Moshi mkubwa ukitanda hewani katika eneo la mkasa, dereva na utingo wake wakiachwa na majeraha mabaya wakiendelea kupokea matibabu hospitalini kwa sasa.
Sikuwa nimebeba. Mi nilikuwa nataka nibebe pale. Sasa umejua nakuja nikiingia hivi. Sasa vile nilikuwa naingia hivi, hiyo lori ilikuwa inanifuata nyuma. Nikasikia imegonga kitu kubwa huko nyuma. Kuangalia kwa kioo nikaona gasi inatoka. Ndio nikaanza kuepesa gari sasa. Sasa kufika mbele moto ikaanza kutoka. Mi nikatoka mbio sasa. Lakini makanga wangu nimempigia simu, simu yake imeingia, ameniambia ako Kware, lakini mpaka sasa hajafika. Sasa sijamuona.
Ila maafisa wa zimamoto walifanikiwa kufika kwa haraka katika eneo la tukio na kuzima moto huo kabla ya kuenea zaidi. Hata hivyo, wametoa wito kwa wale wanaoishi katika majengo ya makazi ya karibu na eneo la tukio kuondoka kwa usalama wao.
In all honesty, we do not have to wait for someone to die for something to happen. Look at what's happened today. It's actually been really, really unfortunate because as of now, we don't have reports as to how many people have passed away. But one thing that should happen, this road should be made. But before the road is made, this road should be stopped. Should not be used by any truck, any trucks carrying gas, any trucks carrying LPG. Because at the end of the day, tomorrow the same thing will happen.
Si mara ya kwanza tukio kama hili kuwahi kutokea eneo la Embakasi, ambapo mwezi Februari kulitokea mkasa wa mlipuko wa gesi mtaa wa Mradi eneo bunge la Embakasi, ambao ulisababisha vifo vya watu 11 na wengine 280 kujeruhiwa vibaya. Sasa wito unatolewa kwa serikali kumakinika zaidi ili kuzuia mikasa kama hiyo.
Number one, our fear is that this is a disaster in waiting. Something has happened, but it could actually be worse. Number two, we believe that something can actually be done because this is not the best condition. I mean, if you look at what's happened here, even water is not even draining.
Kulingana na OCPD eneo la Embakasi Wesley Kimeto, maafisa wa idara ya upelelezi DCI wanaendeleza udadisi wa kina kubaini chanzo cha mkasa huo.
Kulingana na yule mtu alipiga ripoti ya kwanza ambayo ni driver ya matatu ambayo ilikuwa mbele ya hii gari, ni kwamba kulikuwa na harufu ya gesi kabla ya explosion. Hatujajua sababu ni nini, sababu ya explosion exactly ni nini, but there was that leakage before the explosion.
Innocent Ogaro, KTN News, Nairobi.